Yes bana, karibu sana kwenye Drop Bars. Hii hapa ni ndani ya mjengo. Achana na Drop Bars kitaa ambayo inafanyika kila siku ya Jumapili pale Nyegezi Kona bungeni.
Yeah.
Ile pale huwa ni kwa ajili ya sisi pamoja na hadhira yetu, lakini hii hapa hii inakufikia popote ulipo kutoka hapa ndani ya mjengo wa VOT Media Nyegezi Kona, Raxiri Mwanza Mwanza.
Yeah, there.
Na leo tunadondoka paka pande fulani za foni ya Mabatini. Na kusogezea mwanangu anaitwa D Mendez au mtaje kama Mende MC, au sio?
Yeah. Yeah, ni Mende MC. Eh.
Mende MC ametoka Mabatini kuja kufanya kile ambacho wengine pia wamekuwa wakikifanya kwa muda mrefu sana hapa ndani VOT Media. Asante nyingi ziende kwa Happy Madini ambao wanapatikana Mwanza Town.
Yeah.
Wametia nguvu kukufanya sisi tukae hapa alafu pia tukusogezee michano pamoja na stories hapa na pale pamoja na mwanetu Mende MC kutoka pande za Mabatini. Mimi ni Mausha Prasa, nyuma ya kamera yupo Comic Cliff. Happy Madini bwana, watakuuzia saa za kiume, saa za kike, pochi classic, viatu vya kike, cheni kali kabisa, bracelet, kuna mawigi ya kisasa, smartwatch kali kabisa, pete za kike pamoja na pete za kiume pia ni vitu miongoni ambavyo vinapatikana pale dukani. Wanapatikana New Mwanza Hotel karibu na ukumbi wa harusi. Instagram ni happy_madini_mwanza. Lakini pia waguse kupitia simu nambari 06 87 72 93 89. Wako peke yao. Asante pia zingine ziende kwa Mama Sabrina Fashion, wanapatikana mtaa Kaluta Mwanza Town. Mende, inakuaje?
Wa, fresh.
Bana, big time mwanangu, hongera sana. Juzi tarehe 9 pale kili happen sana Kilingeni mwanangu,
Yeah, nakubali. Sinajua hawa hawajui, sisi tunajua ila watajua kwa hatujui.
au sio?
Eh.
Najua una experience kubwa sana na vilinge kwa sababu kuna kipindi fulani 2018, 19, 20 before corona kuja kuingilia kati pale, kuna kile kilinge kio kinaitwa Paza Sauti Kilinge, au sio?
Nakubali. Yeah. Ndio.
Big shout out kwa brother Gadi pia popote ulipo mwanangu, uliwakilisha sana na ulitufanya pia tukawajua watu kama kina Mende, Azcom, Denza MC, Nzumbi MC na wana wengine kibao sana.
Yeah.
Experience yako na vilinge imekujenga vipi mpaka sasa hivi the way ambavyo unafanya pia hii game?
Yaani kwanza kabisa ni kukaa ile na watu wengi, nijikuta napata uandishi mzuri, lakini nikajua pia same time yani wachache nafaa nijue kama freestyle, ila siku watakaokuja kusikia mabomu ambayo nishai kuandika ndo atakimbia zaidi.
Yeah. Yeah. Kwa hiyo watu wengi kumbe hawakujui kama mwandishi.
Watu wengi hawanijui kama mwandishi.
Sasa basi leo kwenye Drop Bars pia itabidi utawekea baadhi ya bars kwa ajili ya ile ngoma zako ambazo uko nazo, lakini pia freestyle pia ihusike kwa kina yake, au sio?
Nakubali. Nakubali.
Mende, juzi umekiwasha sana mwanangu. Pia ulipokeaje kile ambacho ulikifanya juzi?
Yani kwanza yani mara chache sana ni wachache sana. Na ni wengi wanasimamaga stejini watoki na kitu, lakini siwezi kusema kwamba najua ambacho watu wanataka, ila sometimes Mungu mwenyewe tu anaweka bless, kwa sababu mimi napoondoka kwenda sehemu huwa naondoka kwa nia moja kwamba naenda kufanya kitu fulani, acha nikafanye, kwa sababu wengine wanasema labda unaweza ukafanya afu kaa kama hujafanya kitu, lakini mimi nasema Mungu si anaona, afu kipaji ndo kanipa, kwa sababu mimi kipaji sijaforce, ila Mungu ndo kanipa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo na mimi nipo siku tu mimi nitatoboa.
Na kwa kweli hata mimi mwenyewe nakiri kwamba nikiangalia juzi nimekuwa nikikufuatilia pia kitambo tu BSS pia mwaka jana tulikutana, au sio?
Ndio, ndio.
Yaani Mende umekuwa ni mtu fulani ambaye unafanya kweli na talent ipo.
Yeah.
Unadhani kitu gani ambacho kimekosekana yani katika game yako wewe ndio maana hauko pale ambapo unapaota kila siku yani?
Yeah. Yaani mimi cha kwanza, kwa sababu mimi sina uhuni wala sina janja janja, nadhani tu ni management ndio mimi kitu ambacho nimekosa, au kama sio management basi hata supporter tu.
Yeah.
Yaani mimi nikipata tu ile supporter tu nje ya management na uwezo wa kufika sehemu na pahitaji.
Big shout out pia ziende kwa VOT Studio kwa kushirikiana na VOT Media.
Yeah.
Big shout out kwa uongozi mzima pia wa VOT kwa sababu wameandaa competition pia kupitia kilinge kile kila siku ya Jumapili.
Yeah.
Mwisho wa mwezi tunampata mshindi, au sio?
Ndio.
Mshindi mwenyewe ataamua anatoa mashavu kwa wana kwa maana ya collab au anatoa kazi as a solo artist, lakini hiyo nafasi pia ipo. Hiyo ndo support sasa ambayo umeiongea hapa, si ndio?
Ndio.
Lakini mbali na hivyo pia mengi yanakuja, si ndio? Bado tunaendelea kufanya au vipi?
Kweli.
Yeah, sasa Mende, jana juzi umeni surprise.
Right.
Uliwaambia watu pia samani kama nitakuwa nimewakwaza, sasa hivi nitakuwa najiita pia D Mendez, wengine wananiita D Mendez.
Ndio.
Kwa nini imekuwa pia D Mendez?
Yeah.
Jina limepatikana wapi hilo?
Yeah, yani kuna mtoto wa sister wangu pale Kitaa.
Yeah.
Yani kazaliwa ama neno lolote alikuwa anataja zaidi ya D. Na alikuwa ile neno akutana na mimi ndo aniita D D.
D.
Sasa nikaona mbona hichi kama ni kitu, afu hii D yenyewe aseme D kama D, yani ni D ya D ya Kifaransa yani. Kwa hiyo mbona hichi kitu kama ni kitu hichi, yani kwamba ni Mende sawa, lakini Mende anapokuwa amepanda anakuwa ni D Mendez. Yani inakuwa jina lenye ukubwa tena zaidi, yani kwamba ni Mendez, yani Mende MC wa zamani, sasa hivi ni from the D Mendez.
Au sio?
Yeah.
Kwa Mende MC imetuzalishia pia jina jingine la D Mendez. Big shout out pia ziende kwako pamoja na anko wetu ambaye anaitwa nani mwenyewe umesema?
Yeah. Huyo naye mwenyewe anaitwa D yani.
Au sio? Big shout out pia ziende kwa mwanangu Kachabasto kutoka Mabatini. Ananiambia kwamba siku ya Jumapili, yani kabla kilinge cha Jumapili, yeye ndo mtu ambaye alikupa taarifa, ni kweli?
Alinikuta pale kitaa, nilikuwa natoka zangu msikitini nini, akanichalazia.
Yeah.
Kwa hiyo nikasema basi kwa kuwa kiinge chenyewe kipo mitaa yetu ya zamani, afu mimi sinaga choyo wala chuki, sababu kukutana na watu pengine ndo kupata kitu.
Yeah. Yeah.
Nikasema acha niende tuliwalo na liwe.
Taarifa ya Kilinge mwanangu ulipokeaje, ujio mpya pia wa Kilinge ambacho kinafanyika pale pale mlipokuwa mnafanya mwanzoni?
Yaani kwanza mtoa taarifa kutoa maneno mengi, sema tu aliniambia wapi kuna kilinge mwanangu kimerudi, sio kama cha zamani.
Yeah.
Nikasema hata kama ni cha zamani
As long as kipo.
unajua bora niende, kwa sababu nikienda kuna watu watanijua.
Yeah.
Na hapo mimi ni kwa sasa hivi sijatoka, lakini ni mtu ambaye nasema nikipewa nafasi moja mbili ya kuachia kazi zangu kali, producer ambaye hawezi wenyewe akambagua kwenye media yoyote, alafu nikatoa vichupa vyangu vikali, mimi na uhakika ndani ya Mwanza hapa hapa naweza nikapata viewers zaidi ya B.
Yeah. Yeah. Au sio? Zaidi ya B.
Zaidi ya B.
Kwa mfano ukiangalia pale kwenye mainstream sasa hivi, A list ya rappers.
Yeah. Yeah.
Yaani nani unaona kabisa ni huyu jamaa mbona yuko pale afu mimi Mende bado niko Mabatini, yani watu hawanijui na nini.
Oh, yani mimi kwanza
Yeah.
anayemwandikia mimi ndo namwandikia. Yaani cha kwanza mimi hapo namuona nyumbu ni Rapcha.
Yeah.
Rapcha ni nyumbu.
Uh-huh.
Yaani sema kanzidi kanitangulia kutoka.
Yeah.
Afu mwingine Lunyamila huyo hajui kitu. Sawa.
Yeah.
Yaani hao wote wanaandikiwa. Sasa mimi yani hawaniwezi.
Unawata. Yeah, yani na wewe unawatamani yani hata battle na nini.
Na yani wale wakijaa kwenye mfumo wanaponda vibaya vibaya.
Sana sana nani sasa hapo au wote tu?
Yaani wale wote wawili, yani 2 kwa 1 si zinakuwaga 3.
Yeah. Lakini kama hutojali Mende, wewe umezaliwa mwaka gani mwanangu?
Yeah. Mimi sijalishi, mimi nimezaliwa 99 mwishoni.
Kwa hiyo lakini mwanetu anasema ndo the last king of 90s.
Yaani mimi watu wanapiga yani watu wanaupokea mwaka, mimi nimeuza, yani nimeshazaliwa.
Yeah. Yeah. Okay?
Kwa hiyo mimi ndo nimeufunga ule mwaka sasa.
Kwa hiyo wewe ndo wa mwisho zaidi kuliko hata rap.
Yaani mimi ndo wa mwisho zaidi sababu wa 2000 wote wananisalimia.
Oh yeah.
Yaani nimewacha siku hiyo siku moja.
Yeah. Lakini pia mtu gani sasa ambaye unaona kabisa yes, that bro, kweli mwanangu, inspiration kabisa.
Yaani kwenye vichwa ambavyo ni mabaza afu siwezi kuwavunja heshima yao. Mimi namkubali Nikki Mbishi, namkubali Pizzy MC, namkubali Nashi,
Yeah, Unju, Mawenge, Maalim,
namkubali hata zaidi namkubali sababu kuna watu
zaidi yao Fidodido Swag.
kuna mtu akitoa kitu anatoa kwanza kafikiria.
Yeah. Au sio?
Lakini siwezi kusema namkubali Young Lunya au Rapcha.
Kwa hiyo in short ni kwamba Tamaduni Music ni watu ambao unawapa shout out sana.
Mimi nakubali sheria.
Na kwenye engo ya producers sasa, umesema kwamba ukipata chance ya kufanya kazi na producer ambaye hawambagui, sijui wakina nani ambao wanabagua maproducer na nini, wewe ndo unajua.
Yeah. Yeah.
Lakini unadhani labda producer gani anaweza kawa yani anafaa zaidi kufanya naye kazi na unaona kabisa kweli utapata views bilioni 1 ukiwa hapa hapa Mabatini Mwanza?
Yeah. Kwa hapa nyumbani au kwa hata ugenini pia.
Yani whatever ni kikubwa tu ni kwamba whatever wherever, kikubwa ni kwamba producer ni mkali, ukipata support ufanye naye kazi.
Producer ambaye namkubali mimi yani kabisa.
Yeah.
Nikifanya kazi 001 na kuwa unyama.
001, au sio?
Yeah.
Ni mashine.
Ni mashine.
Lakini kuna mabrother ambao kabisa yani unajua wamejiwekeza zaidi kwenye kile ambacho wanakifanya hip hop, si ndio?
Yeah.
Hujaona labda mtu wa kufanya naye mwingine mbali na 001?
Yaani sio kwamba sijaona.
Ila wewe unatamani sana.
Lakini kuna mtu ambaye anagonga midundo yake, unasikia mdundo kwamba ukagonga.
Yeah.
Hata producer yuko anamtengenezea Roma nani huyo?
Alifariki.
Way back ni kitambo kidogo hapo. Maana ni maproducer wengi tu wanagonga vitu. Lakini hata Touch mwenyewe akinibless mdundo nitafanya. Ila baba yake Rapcha akinibless mdundo nitaugawanya gawanya, yani nitamwambia kabisa hiyo midundo loko unampa huyo mtoto mbona alikuwa anaikosea heshima.
Yeah.
Yeah.
Okay. Sawa. Sasa Mende, nimekuona mwaka jana umeshiriki BCS.
Yeah.
Au sio? Hatukubahatika kupiga story pale.
Na.
Lakini ilikuwa ni mara ngapi pia kushiriki?
Yani ile sasa ndo mimi mguu wa kutoka yani.
Oh yeah.
Yani ndo mara ya kwanza mimi natia mguu pale. Kwa sababu hizo zingine huko nyuma mimi nilikuwa na dharau na napuuzia.
Okay.
Sasa nikasema ngoja nikawaoneshe kitu kwa sababu mimi wanaamini na kitu. Nikasema ngoja niwaoneshe kitu. Hata walipoangalia kile kitu walijua kabisa udogo ana kitu. Sema kisichoriziki akiliki, hata kama ukiwekewa sukari au chumvi nyingi bado kitakuwa tu kichungu.
Au sio?
Yeah.
Kwa hiyo kwa nini sasa ulikuwa unaichukulia poa au ulikuwa unaidharau BCS?
Yani kwa sababu sio kwa sababu ya kauli za majaji au nini.
Yeah.
Lakini sema unapofika pale niliona wengi mtu ana kitu anapewa kashfu kwamba wewe hujui kitu, kwamba bora ukapike, bora ukauze matango, bora sio ukachome tu chips. Lakini sasa hiyo ndo nikasema bana watanijua. Najua na ilikuwa ni kama bahati pia. Sababu mwaka msimu ule tulikuwa sio chini ya watu 300.
Yeah.
Lakini kwenye watu 300 kwenye ile top 10 na mimi nikaonekana. Unaona?
Yeah, Mwanza ile Mwanza nzima top 10 na ulikuwepo.
Nilikuwepo pale ndio maana waliweka pale, lakini nikasema basi poa. Hata hichi tu walichofanya hivi ni kitu.
Yeah.
Unajua kila siku unapoonekana sehemu sehemu ndo ipo siku utatoa hata kazi moja itakuwa ni maajabu zaidi.
Yeah. Au sio?
Yeah.
Okay. Kutokana na time yetu tutaenda kumalizia malizia story zetu, au sio?
Yeah.
Mende, mpaka hapo ulipofika, ukiambiwa utoe maua yako kwenda kwa mtu fulani, maybe labda bado yuko hai, itapendeza zaidi akiwa bado yuko hai. Hata kama amefariki hatukufungi kumpa maua yake, lakini ukipewa nafasi ya kutoa maua yako kwa watu au kwa mtu, ni nani hasa ambaye anakujaga kichwani kwamba bila huyu jamaa pengine labda nisingefanya mziki, au alinishawishi kwa namna moja au kwa kukushika labda hata mkono twenzetu na nini? Ni nani huyo mwanangu?
Mimi maua yangu ya kwanza hapo nayapeleka Upendo Daima.
Upendo Daima Malimbe.
Yeah.
Okay.
Hayo ndo maua yangu ya kwanza nayapeleka hapo kwa sababu hayo ndo amenitoa mimi mtaani. Na pale Upendo nikaishi kama nyumbani. Alafu hapo mtu mwingine sasa ninampa shout out. Heshima yake anaitwa Rombo Star.
Rombo Star.
RD huyo.
Yeah.
Na Engineer Silas Msue, hao ndo nawapa shout out.
Okay. Nao wamefanyaje pia?
Yani hao kwa mfano Rombo Star ana choyo.
Yeah.
Kwamba ni matajiri wenye magari lakini hawana ile roho ya koki.
Yeah.
Afu Engineer Msuya pia yeye ndio alisababisha mimi nikaijua gari.
Okay.
Kwamba huu ni mguu nikiufungua nitaurudishia. Yani vitu kama hivyo.
Oh, yeah. Bana, by the way, mwanetu pia anafanya harakati za kutengeneza magari, ina maana mwanetu ni mechanics, si ndio?
Yeah.
Mwanetu yupo garage, ni Mabatini pale pale.
Mabatini pale pale Shururu, yani pale Kabengwe, mitaa Kabengwe, Olympic kwa pembeni hapo.
Au sio? Kwa ukitaka kukutana na Mende MC kwa siku za kawaida mbali na Kilingeni pia msogelee pale, peleka gari lako pale pia kutengenezee ili aweze kupata pia mipunga kwa ajili ya kutoa kazi, vichupa na nini.
Yeah.
Juzi ulikuwa unaambia wanangu bado buku ifike laki.
Yeah. Yo,
Kuna ngoma ngapi ziko kapuni mwanangu, nataka uzipeleke duniani pia?
Yeah. Na ngoma almost 5.
Yeah.
Na Kashikika, Akishindikani Kitu, Usinibwage na kazi mbili ambazo bado sijaziamulia, lakini moja ni share rekodi inaitwa Party bado, kwa hiyo moja ndo bado kabisa.
Sawa, mara mwisho kwenda Upendo Daima ilikuwa lini?
Mara Mara mwisho tokea msibani kwa marehemu mama, Maza alivyofariki ndo nilienda tu.
Oye bana, sisi tulikuwepo pale jana, wako vizuri, wanajiandaa kusherehekea siku ya mtoto wa Afrika tarehe 16, au sio?
Yeah.
Bana, umenifurahisha sana kwa kukumbuka watu kama hao kwa sababu wengine waga wanajisahau mzee wangu, si unajua?
Nakubali.
Kwa hiyo mwanangu, big shout out ziende kwako, heshima nyingi pia. Hii hapo unaitazama ni VOT Media, lakini pia kipindi ni Drop Bars. Session ya kwanza story na Mende MC D Mendez.
Yeah.
Tunakwenda kuweka nukta hapo, sio nyuma kamera ipo Comic Cliff, mimi ni Mausha Prasta. Instagram check at comic_cliff. Andika pia Mausha Prasta underscore 255. Andika VOT underscore media. Andika Drop Bars kita underscore Mwanza. Instagram ya usio. Lakini pia TikTok, Facebook pamoja na X tunapatikana kwa jina VOT Media. Bye bye.
Wale watanashati na masista du, brother and sisters, karibu kwa Happy Madini Mwanza. Sisi tunauza vitu mbalimbali kama vile saa original za kike na za kiume. Tuna smartwatch za kisasa na zile kutoka brandi kubwa duniani, bracelets, pochi na mikoba original, pete, hereni za watoto na za watu wazima, cheni utakazozivaa mahali popote, bangili, mawigi original na viatu vya kike. Duka letu la Happy Madini linapatikana New Mwanza Hoteli karibu na ukumbi wa harusi. Tunatuma popote ndani na nje ya mkoa wa Mwanza. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia simu namba 0687729389. Happy Madini Mwanza, the home of original products.